Ukimwangalia Baba Baba ana shida moja ambacho hamjakijua. Baba Baba ana asili ya wivu, ana asili ya chuki. Ameufanya uchawa kwa njia ambayo sio sahihi.
Sahihi.
Ni yeye anapigisha shoti akimtanguliza Diamond mbele, wakati Diamond hayo mambo hayataki.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, kabisa kwenye exclusive interview leo niko na H Baba. H Baba ni miongoni mwa wasanii ambao moja ya sifa kubwa ambazo wako nazo ni kuzungumza ukweli, na ndio maana leo nimebidi nimfuate nipate maoni yako. Habari yako?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Ni jambo la kumshukuru Allah, mimi namshukuru sana. Namshukuru sana Allah, nimeamka salama na ni mzima. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Nikupongeze sana H Baba, moja ya vitu ambavyo unazingatia sana kwenye maisha yako ni muonekano. H Baba bwana, huwezi ukagundua sasa hivi ana mawazo, ana stress, ana nini, lakini muonekano wake bana lazima uwe classic. Hii imetokana na nini hasa H Baba?
Cha kwanza inabidi uepuke vilevi. Usiwe mlevi wa kupindukia, usiwe mvutaji wa chochote kuanzia bangi, sigara, shisha wala kitu chochote, na usiwe mtu mwenye wivu.
Wivu.
Unajua wivu unamfanya mtu anafubaa. Wivu ufubaisha.
Wivu wa maisha.
Yani wivu unakufanya unafubaa kwa sababu wewe kila unayemuona unamuonea wivu, sura inabadilika. Kwa hiyo unajikuta badala ya kutengeneza nuru unafubaishwa.
Unafuba. Jamaa kama unamlenga mtu bana.
Ama ndio jinsi ilivyo uhalisia. Unajua wengi wakisikiaga H Baba anaongea wanahisi labda mpaka atumie kitu ndio anaongea.
Kweli.
Mimi sijawahi kutumia kilevi cha aina yoyote. Sio niliwahi afu nikaacha.
Ya kweli.
Sijawahi kutumia kilevi cha aina yoyote.
Yaani kwa kweli ni mwiko.
Yaani na siwezi kuruhusu kwenye maisha yangu, na namuomba Mwenyezi Mungu anijalie hivyo hivyo na anipe mwisho mwema.
Kuna ile ambalo limetokea nikasema ngoja nije ni kwako nichukue take yako kama legend. Baba Levo alianza kuongea tokea mwanzo kwamba bwana MBOSSO bwana kwenye nyimbo ya Power Diamond katia melody zake na vitu vingine kazo. Baadaye MBOSSO naye akawa anajibu anasema bwana hili mimi siwezi kulitolea ufafanuzi mpaka Diamond mwenyewe azungumze. Baadaye nimeona baadaye akacomment pale akasema bwana mnataka nishukuru kwa njia gani na nini? Imeenda imeenda na vitu vingine kama hivyo. Tuanze kwanza kwenye hilo kwanza. Ulivyoliona mwanzo wakati linakuja ile jambo, uliona itafikia huku mpaka limefikia baadaye mpaka Diamond mwenyewe akaja kulijibu?
Unajua busara hujenga hekima
Sure.
na hekima jirani yake ni busara. Isipotumika busara lazima ionekane kuna mtu kakosea, lakini kuna mtu katikati ndo kasababisha yote, na kuna mtu asiyejua kwamba kuna mtu katikati ndo kasababisha yote. Mimi nadhani busara aliyotumia MBOSSO na busara aliyotumia Diamond ilikuwa iko sahihi kabisa, lakini aliyopo katikati hajataka kuwatengenezea busara, ametaka kuwatenganisha wale watu wasiwe na maelewano mazuri, ambapo sio kitu kizuri kwa maisha ya sasa. So, unajua Diamond ana heshima yake, na Diamond watu wengi wanamheshimu kwa support yake, ana support vijana, ana support kubwa kwa watu wengi sana.
Yeah, kweli.
Sasa ukipitiliza kumpigisha shoti Diamond unamletea matatizo. Yani matatizo yako wewe usiyapeleke kwa msanii.
Sawa kabisa.
Kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anaangalia biashara yake, lakini pia ana ubinadamu.
Yeah, kweli.
Sasa hii mpaka jana kuona Diamond kaandika, basi ujue kuna kitu kimemkera zaidi.
Yeah.
Au kama sio hivyo basi kuna mtu aliiba simu yake.
Yeah.
Yani kuna mawili, yani kuna mtu aliiba simu yake akaandika, na nahisi ni huyo huyo mnamuita Baba Baba huyo.
Yeah. Yeah.
Nahisi labda aliiba simu ya Diamond akaandika hivyo vitu, kwa sababu unajua Diamond aliongea toka ile majuzi, kashaongea, alianza kuzungumza kwanza.
Sure.
Ukisikia kitu chochote kinachohusiana na Diamond kama mimi sijakizungumza, ujue mimi sihusiki.
Siki.
Kwa sababu sina msemaji, sina mtu ambaye anatakiwa azungumze jambo la Diamond. Diamond ni mimi, natakiwa nizungumze mimi.
Kwa hiyo katika hilo alimkataa kabisa Baba Levo kwanza.
Huyo Baba Baba ahusiki kwenye maisha ya Diamond, ila anapenda kuharibu wale watu wa karibu na Diamond, kuwatengenezea distance, wakae mbali na Diamond.
Wow, okay, mbali.
Sasa ni kitu ambacho Watu wengi hawapendezewi kwa sababu unapomwona Diamond ujue Diamond ana watu.
Yeah, sure.
Na package ya Diamond ni kuishi na watu vizuri. Sasa wewe unapokuja kwa sababu ya kuharibia watu unakosea. Ndio maana umeona aliamini Mbosso akitoka pale atakwama. Lakini Mbosso katoka pale kafanikiwa. Sasa hilo ndio limemuumiza sana huyo mnamuita baba baba, si baba baba.
Ah, kwa hiyo hicho kitu kimemuuma sana eh?
Kimemuuma, na yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza ambaye alikuwa hataki Mbosso asainiwe WCB.
Ah.
Umeona, lakini Mkubwa Fella mimi namshukuru sana. Fella ana busara kubwa sana kaka yetu. Aliongea na Diamond, Diamond akampokea Mbosso. Lakini huyo mnamuita baba baba alikuwa hataki Mbosso aingie WCB. Sio Mbosso tu, watu wengi yeye ndiye anakataa wasiingie WCB.
Kakunjia.
Yaani yeye ndiye anawakunjia sana. Sasa ile si heshima wala sio busara. Yaani wewe hujaenda pale kuwa mharibifu wa maisha ya Diamond kwa watu ambao yeye anaheshimiana nao ama anawapenda yeye binafsi.
Ameuliza akasemaje, kama mimi kweli nimepigisha shoti Diamond wala Mbosso hakuna ambaye amesema nimezungumza ukweli. Ina maana katika ukisema yeye hakuna mtu ambaye amesema kwamba amezungumza uongo. Ina maana alikuwa anazungumza ukweli.
Sasa ukimwangalia baba baba ana shida moja ambacho hamjakijua. Baba baba ana asili ya wivu,
Yeah.
ana asili ya chuki, ana asili ya uchonganishi, ndio kupigisha shoti au ndio maisha yake kabisa. Yani yote wana Kigoma wote wanamjua wote, na sisi wa zamani tunamjua.
Sure.
Asiyemjua ndiye anapata tabu. Ushaelewa? Asiyemjua ndiye anapata tabu. Sisi tunamjua, kupigisha shoti ndio maisha yake. Uchonganishi, kufitinisha, wivu, roho mbaya, hizo ni huwa Na kingine kinachomsumbua kikubwa ambacho watu wanatakiwa wakijue, ili bifu sio kwamba Diamond linamuhusu sana.
Mifumo yake.
Diamond hawezi akagombana na Mbosso kwa sababu hata ukitazama alichokielezea ni kwamba hana sababu ya kugombana na Mbosso. Ila mpigisha shoti, kuna kitu kipo baina ya mpigisha shoti na Mbosso. Na shoti zake, ukiona kuna ugomvi mkubwa kabisa kati ya baba baba, huwa ni maex wake.
Haya. Sure.
Yani anaga beef zaidi ya maex wake.
Ah.
Yani yeye anaga beef zaidi ya maex wake. Yani katika kitu ambacho leo mchunguze na mfuatilie, beef kubwa la baba baba huwa ni kufuatilia maisha ya maex wake.
Kule ndogo inamuuma sana kule.
Bas.
Kama Mbosso ndo alipita kule.
Yani hata mkute ex wake ni shabiki mkubwa wa Mbosso.
Ah.
Anachukia.
Hiyo sawa. Mbona kama naweza kuiona hiyo. Kuna mmoja hivi ana ukaribu sana na Mbosso pia katika unawazungumzia.
Ndiyo sababu yake yeye. Ndio niwaambie leo, hanaga beef lolote. Ukiondoa chuki zake, wivu, apendi mtu yote afanikiwe. Unakuja kitu kinaitwa ex wake, huwa agusu na mtu yoyote.
Hataki.
Yaani yeye kaachwa, lakini huwa ni king'ang'a. Ile neno king'ang'a ndio linakuja kwake. Watu wengi hawajui tu wanaambia eti Zuchu ndio king'ang'a. Zuchu sio king'ang'a. Zuchu yupo kwenye upendo wa kweli na mahaba ya dhati. Lakini king'ang'a ndio huyu bwana baba baba, huyu ndio huwa king'ang'a kwa ex wake. Ndio maana hata uliona issue ya
Ah. Koi.
Koyo Mzungu alipambana naye kinoma noma, yani bifu bifu.
Kashikilia sana.
Tangaza ubaya wa comedian. Washambulia sana comedian, kuwashushia vyeo wana comedian. Kisa mwanamke tu. Ushaelewa? Sasa ndio mjifunze hivyo vitu, sio huyo tu. Kuna mdogo wetu anaitwa Hanston. Sio kwamba alikuwa na nidhamu.
Inasemekana pia na yeye chanzo ilikuwa ndio hicho.
Ndio nakwambia ni maex tu. Yaani yeye anataka kimwacha mtu amuache, yeye mtu yote asisogee. Sasa kwa nini umemwacha? Au kwa nini umeachwa? Kuna udhaifu nao ndio maana umeachwa. Sasa usilazimishe vitu.
Ngoja. Kwa hiyo maana yule dada comedian yule inawezekana pia kwa sababu alimkuta Mbosso wakati anaumwa ikamuuma ile.
Yaani mabifu ndio, yani kwambie kitu, yule bifu lake sio hapo, bifu lake lilianzia kuanzia Mbosso anaingia WCB. Likaendelea. Nyinyi tu mnasahau. Kuna mwanadada ambaye Alikuwaga ni comedian, alikuwa na mahusiano na Mbosso zamani. Hiyo mwanadada, Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, alitangulia mbele za haki.
Okay, sawa,
Shera alikuwa rafiki sana sasa Mbosso.
Kumbuka vizuri sana.
Yes. Baada ya hapo Mbosso ana ukaribu na mtu mwingine. Mwamba beef linazidi kuongezeka. Hanstone pia ilikuwa ni hivyo hivyo. Akaenda kumchongea sasa kwa Diamond maneno mengi sana. Unajua Diamond sio mtu wa kusikiza sana maneno. Kwa anamsikilizaga tu kama mtu ambaye mpigisha shoti tu anamsikiliza, sababu Diamond sasa ni mwelewa sana. Hakuwa na time naye. Muda mrefu sana tukamwacha baba baba tu akiongea mwenyewe. Sasa limeenda sio kwake, kapigisha shoti kwa watu wengi. Yoyote aliyediriki kuongea na ex wake, huenda kupigisha shoti sehemu ambapo mtu anapata riski. To be honest, acha naongee kitu ambacho watu wajue. Baba baba ana wivu sana. Ilifikia hatua kuna kampuni moja kupakapaka rangi na mimi nilikuwepo.
Nakumbuka kwa pamoja ile.
Hiyo kampuni. Sasa ile kampuni ilikuwa na wadada wawili. Mmoja akiwa ex wake. Lakini kumbe yeye akawa anamtaka yule mwingine. Sakati anamtaka yule mwingine, ili ammiliki yule mwingine ilibidi ex wake kwanza ampige chini. Yaani uongozi badala uangalie kazi ya mtu, unamsikiliza mtu eti kulingana yeye ana bifu na ex wake.
Fulani.
Akawaelezea pale uongo uongo, wakampunguza yule.
Kweli binti akatema.
Akatemwa. Alipompunguza yule, akaanza kutuma ndoano kule kwa yule ambaye
Amemuingiza kwenye mchongo.
kabaki. Sasa yule akili kubwa akamchomolea, kumchomolea kamaindi. Mimi nikamwambia unakosea, hao wamekuja kufanya kazi. Tufanyeni kazi, hii kampuni ni kubwa na brand yake ni kubwa na tunafanya biashara nzuri, hata mabosi wanafurahia. Kwa nini wewe unapunguza watu kila siku?
Ya nini?
Kuwafitinisha na nini? Na ndio maana ile kampuni mpaka sasa hivi haina binti wa kike
Mpaka sasa hivi.
kwa sasa hivi, kwa sababu baada ya hapo yule binti akamkatalia, kumkatalia akaenda kupigisha shoti, akachomolewa.
Na akachomolewa.
Alipoona sasa yule amechomoka, akaangalia aliyekuwa anawatetea ni nani, H Baba, akaenda kupigisha tena shoti kule. Unajua H Baba siku hizi sijui hivi na hivi, kwa wivu tu, yani anataka hivi wewe ugombane na kampuni kupitia yeye. Watu wengi kawagombanisha sana na makampuni, ni watu wengi sana. Watu yani, nimekwambia hivi, kesi ya Baba Baba ni kubwa kwa watu wengi ambao ni maarufu wakiamua kuzungumza. Ndio maana hata jana Meja Kunta mwenye kamchana.
Yaani nimeona Meja pia ile akazungumza.
Ushaelewa? Watu wamekuchoka yani. Itafikia hatua utakuja hata unapata shida, watu hawatakuwa na mwamko na wewe kwa sababu unachonganisha watu, unawasababishia watu wasipate riziki, unagombanisha watu, ni mchonganishi. Kwa ile mbaya. Kwa mimi pale sasa niliondoka zangu tukaendelea na maisha mengine na nini, lakini sio vizuri. Ni wasii tu nyewe mabosi wa kampuni, msiendekeze sana ushikaji kwenye kazi.
Sio nzuri hiyo.
Sio nzuri, msipigishwe shoti za kuchukia watu na kati hiyo ni kampuni inafanya kazi. Hapo mlipo mnafurahia kinachoendelea, lakini sicho kinachoendelea kwa maumivu ya watu wengine ambao wameondoka bila sababu za msingi.
Diamond alisema ukiendelea nitakuja kukupunguza. Kwa hiyo Diamond akisema leo ampunguze huyo baba unayemsema atakuwa sahihi.
Ampunguze mara ngapi? Yule kashapunguzwa, yule anajipendekeza, yule kashapunguzwa, ila anajipendekeza.
Usiniambie.
Unajua kuna mtu aishapunguzwa lakini ana force kujipendekeza ili labda mtu abadilishe, yani ile kwamba aseme basi bana poa, basi nimeona tunachokifanya ni sawa. Ndio maana akapambana sana kumpigisha shoti Mbosso. Sasa unampigisha shoti Mbosso kwa lipi? Mbosso ana shida gani? Kakukosea nini? Sababu yani yeye anapigisha shoti akimtanguliza Diamond mbele, wakati Diamond yao mambo hayataki.
Sababu ushe kumwandikia wewe msanii studio nyimbo au msanii yote mkubwa. Na nilikuwaje reaction yake?
Wengi sana.
Kweli.
Nyimbo hit song nyingi za kuanzia 2015 kurudi nyuma. Yani 2007 kwenda 2015, 2016. Hit song nyingi zilikuwa sasa zinatoka kwenye mikono yangu. Yeah.
Kuna ambao alikuwa anatoa credit na msanii asipokupa credit kwa kweli ulikuwa una feel vipi sasa?
Hakuna msanii aliyetoa credit hata mmoja.
Hata mmoja. Kwa nini inakuwaga hivyo kwa wasanii?
Kwa sababu kazi ni siri baina ya wewe na mwenzio, kwa sababu mnapokuwa studio kuna kitu kinaitwa mzuka.
Mzuka.
Kwa mzuka, umesikia biti yangu, umependa, umetia melody kali, jambo limeenda mjini, Ni shukrani kwa mimi na wewe sababu tulifanya kazi studio, sio mpaka iwe matangazo.
Yeah, sure.
Na ndio maana umeona hata Diamond ana msaada mkubwa sana na mchango mkubwa sana kwa wasanii wengi nje ya WCB.
Yeah. Yeah.
Yes. Anawaandikia wengine, wengine anawapa melody, wengine anasupport beat, usichukue, chukua beat usherewa bana, fanya hivi.
Igiza hii.
Na pia kwa Mbosso ni hivyo hivyo. Mbosso naye pia ametoa support kubwa sana kwa WCB, kwa baadhi ya wasanii na nje ya WCB pia. Kwa hiyo kusaidizana kupo. Kupo kabisa, yani kupo.
Kusaidizana.
Kupo. Na ndio maana Diamond anajitoa kwa wasanii wengi, sio Mbosso tu, wasanii wengi. Na hata Mbosso ana support sababu studio kuna mizuka mingi.
Yeah, sure.
Ideas zinatoka sehemu mbalimbali. Mtu anaweza akaja na wazo tu, kasikia beat akatoa wazo. Kwa hiyo mimi nilifurahi kuona kwanza Diamond ameshiriki kwenye EP ya Mbosso.
Yeah, kweli.
Mimi nilifurahi kabisa. Halikuhitaji matangazo ya huyo si mnamuita baba baba kwenda kuanza sijui kumwataki Mbosso.
Yeah.
Mbona Mbosso hajawahi kusema kwamba mimi ndo nimetengeneza ngoma fulani? Sumero, lakini Diamond kuna sehemu alizungumza, kuna wimbo fulani ulikuwa si wangu mimi, Mbosso ndo alikuwa anaimba.
Roho ile.
Ushaelewa?
Yeah, kweli.
Sasa yeye katamka neno zuri, unajua aliyesaidiwa akisema sawa, sio mimi ambaye nilimsaidia afu nataka yani namforce yule aseme kwamba mimi sasa nimsaidia, sio vyema, haitakiwi.
Sawa. Aseme. Ila itakiwe.
Ndicho kitu ambacho alikuwa na force nani huyo baba baba mnamuita si BABALEVO, lakini mimi hiyo mimi sijaipenda.
Kuna watu wanasema kwamba hichi ambacho kinaendelea ni mkakati labda wa Mbosso kumshusha na vitu vingine kama hizo. Maoni yamekuwa ni mengi tofauti. Kuna watu wanasema si ni kiki, wengine wanasema labda wasanii wakitoka Wasafi wengi wanatengeneza vibifushuzi pia. Ni kina nani ambao walikuwa wanatajwa kwenye hichi?
Kwanza tu niseme hivi, Diamond kaongea kwa uchungu sana. Unajua mtu anayeandika, hebu vuta picha wakati anaandika alikuwa amekaa wapi na kwa nini kaandika.
Yeah, sure.
Kuna vitu vingi vimemkwaza.
Yeah.
Unajua katika mtu ambaye anaongoza kusemwa na huwa ajibu huwa ni Diamond.
Okay.
Yaani tungezungumzia kesi kama Diamond angeamua kufunga watu angefunga watu wengi sana. Wanaomsema vibaya ni wengi, wanaomtaja ni wengi, wanaomzungumzia vibaya ni wengi, lakini Diamond ni mtu ambaye anaamini unapokuwa maarufu wewe ni jalala, unatupiwa kila kitu.
Kila kitu.
Na hii nitoe onyo kwa wale watu maarufu mnaopenda kukimbilia kwa wanasheria wenu kufungulia watu kesi. Nataka niwaambie kitu. Kusemwa kupo. Kama hutaki kusemwa, acha kuimba mziki, acha kufanya shughuli za sanaa. Nimeona watu wengi mnatumia umaarufu wenu vibaya kuumiza watu wengine. Wewe ni nani usikosolewe? Wewe ni nani usisemwe? Wewe ni nani unataka kusifiwa tu kwa mazuri, mabaya hautaki?
Muda wote.
Sheria ya mziki, mwanamziki ni jalala. Sheria ya umaarufu, umaarufu ni jalala. Nataka tu niwasihi ndugu zangu tu, askari, jeshi la polisi, kazi yenu ni kubwa sana na mnafanya kazi kubwa kwenye jamii yetu, na wananchi ni wengi sana wanawategemea, na sisi tunawategemea sana.
Ya kweli.
Respect kwa polisi wote kwa kazi mnaoifanya, mimi nawaheshimu sana. Naombeni tu hili swala la wasanii wakiwa wanaleta kesi zao zinazohusiana eti msanii fulani kansema vibaya, mwachane nazo, kwa sababu yeye mwenyewe aishawasema wengine vibaya. Akizidiwa ndo anakimbilia polisi. Nyie wasanii, watu maarufu, msisumbue jeshi la polisi. Lina kazi kubwa ya kufanya kwa sababu ya kuhudumia wananchi.
Hizi kesi mnajiona wenyewe kwa wenyewe.
Ehe, yani wewe ukilianzisha na mtu akalimaliza, mmalizane wenyewe, msiende polisi.
Sawa kabisa.
Na wanasheria na waombeni jamani, wasanii wasiwatumie vibaya kwenye kazi za kufungua kesi baina ya msanii kwa msanii. Ni mbaya. Kwanza inaleta chuki. Pili sio nzuri, kwa sababu huyo msanii, kuna msanii anapenda kesi tu, yani anapenda kesi, lakini yeye ni mchokozi.
Kesi.
Sasa tusifikie hatua ya mtu anaandikiwa barua eti kamsema fulani vibaya. Barua ya nini? Kadaini fedha za mziki huko.
Miraba huko.
Hii kadaini mirabaa, yani kadaini mihela ambayo ipo eti sio media fulani, sio online, sio imemzungumzia mtu, eti mtu sio kaandikiwa barua, eti wewe unaitwa sijui ulipe shilingi kadhaa. Hivi msanii una ziki gani mpaka wewe tu ulipwe?
Eh?
Yani una njaa gani mpaka wewe tu ulipwe? Kwa sababu mtu ana ka online kake tu anajipambania.
Tunakutana. Kutafuta ugali na nini.
Wewe unaanza kumshambulia eti akulipe, akulipe lipi?
Kwa nini unataka tu kuonea watu? Sanaa yako haiko hivyo. Nataka tunieleze, na ndio maana watu wengi wameingia sasa kwenye hii sanaa hawajui umaarufu nini. Diamond anaweza. Ndio maana unaona Diamond watu wengi wanamsema vibaya, hata mimi nilikuwa namsema vibaya.
Sure.
Ushawahi kusikia Diamond anamwandikia mtu barua?
Hapana.
Ushasikia media inaandikiwa barua sasa na Diamond?
Hapana.
Sasa kwa nini? Yaani wewe piga mahesabu, kwa nini maarufu kunuka hawa maarufu mavimavi hawa wanasumbua sana? Kidogo kesi. Eti huyu na media yake wakuwa anasema vibaya, anafungua kesi. Kesi ya nini?
Yeah, sure.
Yaani mimi sipendi hicho kitu, na ndio maana nimesema hivi sasa hivi yoyote atakaye andikiwa barua, sijui kaitwa, sijui kafanya nini, hebu nifuateni hata DM ili tuwakomeshe watu, sababu kuna watu wamevamia muziki hawajui sheria ya sanaa.
Dili na humo humo.
Tuwaambie ukweli, sanaa haitaki hivyo. Na naeleza ukweli, unajua hii sanaa kuna watu wanafanya sanaa hawajui misingi ya sanaa. Msanii ni kioo cha jamii.
Ya kweli?
Kioo maana yake unajua?
Kila mtu anajitazama.
Sasa watu wanakutazama na wana uwezo kukukosoa pia.
Ni kweli.
Sasa eti kuna msanii yeye mdogo, hata kaka yake akimkosoa eti anamuonea wivu. Eti oya bro, mimi nitakuandikia barua mwanangu, mimi na mwanasheria.
Wivu.
Usiongee hiyo kauli ya kitoto kabisa, kwa sababu mimi na uwezo kuongea na watu na ukapotea kwenye hili game kabisa.
Sawa kabisa.
Ushaelewa? Kwa sababu hili game ulijui sisi ndio tumekupokea. Usisumbue watu na vibarua vyako. Wakati unaanza kutoka, mbona ukumtumia mwanasheria akusaidie?
Kweli.
Unaanza kutoka unasumbua watu, kuamsha alfajiri, wewe mwanangu nipostie, mwanangu niposti, mwanangu niongelee, mwanangu nizungumzie, mwanangu nisapoti mwanangu. Eti leo ukiambiwa umekosea bwana mdogo kwenye 1 2 3, wewe mwanangu utakuandikia barua mwanangu. Huo ni utoto. Nawaambia kabisa kwamba hivi mwigeni Diamond anachokifanya.
Sure.
Diamond yote anayajua, ndio maana umeona watu wengi wanamwongelea Diamond. Lakini Diamond anajua kabisa mimi ni kioo cha jamii.
Yeah, sure.
Mimi ni jalala. Kila kitu nitatupiwa, inabidi nikubali. Ndio maana Diamond kayapokea yote. Kwa hiyo issue inayokuja ya kuhusu Mbosso na Diamond ni kesi ndogo tu, kwamba mtu anashindwa kuelewa kwamba Mbosso mpaka kuwa WCB kuna mengi kapitia.
Yeah, sure. Yeah, kweli.
Kwanza itengeneza bondi yeye na Diamond kupitia Mkubwa Fella, na akapambana, ngoma yake ya kwanza ikatoka nzuri, akaendeleza mwenendo wake kuwa mzuri.
Yeah, kweli. Gato.
Imeenda, ameomba kutoka, Diamond amemruhusu katoka. Sasa kuna mtu wa pembeni hakufurahia Mbosso baada ya kutoka kwenda kufanya vizuri. Ndio sababu iliyokuja, sio Diamond. Diamond hana shida kwa sababu hata kama agombane na Mbosso, anagombana na Mbosso kuhusu nini? Ndio maana ameandika vitu vingi kwa kufafanulia, yani nigombane kwa kipi yani?
Kwa muziki wa Bongo Flava.
Yani sasa nianzie wapi? Lakini yule ni mdogo wangu, ndio maana mimi nimemfanya leo nyinyi mnampenda.
Yeah, kweli.
Si mlikuwa mumtaki?
Yeah, kweli.
Sasa leo mimi ambaye ndo nimemtengeneza kuwa hapo, mnaniona tena mimi adui yake. Sasa mimi nitakuwa na adui yake kivipi?
Kweli.
Ndio maana akasema Baba Levo sitaki umzungumzie Mbosso.
Mbosso. Tumalizie la mwisho. Muziki wa Bongo Flava sasa hivi unafanya vizuri sana. Na nikikupa nafasi ya kutaja wasanii wako watatu bora Tanzania kwa sasa hivi. HB ni kweli.
Umeona? Sima Diamond hiyo.
Yes.
Tuendelee.
Tumalizie la mwisho.
Endelea tu. Hana shida. Mdogo wangu hana shida.
Ni
Unajua mtu ukishakuwa bilionea na mahela ni mengi, na sasa hivi ameamua kupeleka Bongo Flava duniani. Hana neno na mtu.
Baba apigiwa simu na Diamond. Kumbe unaongea naye muda wote.
Sana sana sana. Tena ngoja tumwambie tu. Bigi nakupigia sasa hivi.
Simu ya Diamond kwa H Baba hiyo.
Hana neno. Uko unasema?
Kumbe mnaongea naye sana vitu vingi.
Sana. Sana tunaongea na tunashauriana. Unajua anapenda anachokifanya kwa sababu simuona mimi niko hapa Al Haras najihusisha na magari na pia nafanya mziki, kwa sababu anajua kabisa unapokuwa mjasiriamali unapunguza hata kuombaomba kwa watu.
Yeah, sure. Sure, kweli kweli.
Kwa hiyo anapenda harakati zangu sana. Kwa hiyo mimi niseme tu ni kwamba watu wengi wanataka kumpigisha shot Diamond. Diamond sio mtu wa kumpigisha shot.
Sure.
Kwanza anajielewa na anajua anachokifanya. Ndio maana akaandika vitu vingi kwa sababu anaelewa anachokifanya. Hawezi kumuonea wivu Mbosso. Na Mbosso hawezi kumshtakia Diamond eti kwamba labda Diamond ndio kamkosea, ndio maana analalamika kuhusu Baba Levo. Sasa Baba Levo ni nani? Umetoka kugombea juzi, unataka kuwatumikia wananchi wa Kigoma. Leo unakuja kupigisha shoti kwenye Bongo Flava, watu wagombane. Sasa je, huko bungeni itakuwaje?
Kwa kauli nyepesi
Si mawaziri watagombana huko. So utapigisha shoti huko sasa tu kwa viongozi, mawaziri watagombana huko, wabunge watagombana.
umuoni wizarani.
Yaani hali hii tunataka kupigisha shoti kwenye Bongo Flava usababishe Mbosso na Diamond wasiongee. Yaani wewe tu mtu mmoja. Kwa lipi ulilonalo? Baba Levo, hebu tuheshimu basi. Hebu mheshimu Mbosso hata kama na mapungufu yake, ni binadamu kama sisi tulivyo, hata mimi na mapungufu yangu. Mheshimu Diamond basi kwa uwekezaji wake ili ainue vipaji vingine, asije akaamini kwamba ukimsaidia mtu litani yake ni hiyo, yani maneno ya karaha machuki. Isiwe hivyo, usisababishe watu wengi wasiwe karibu na Diamond. Ndicho unachokitengenezaga wewe. Unataka wewe ndio uwe karibu na Diamond. Yoyote anayetoka WCB sasa hivi, yoyote, sio kwenye mziki tu, hadi watangazaji, ni huyo mnamuita baba baba ndiye anayehusika.
Yeah. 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 Ndio maana alafu na Lukamba nimeona akilishikilia sana hivi.
Ni sahihi kwa sababu yeye ndiye anayehusika na vitu vyote. Yaani yeye Diamond wa watu sasa akafika pale kachoka. Mwamba anapeleka umbea. Yaani umbea ambao hauna kichwa wala mguu. Kumbe bifu ni wanawake. Unafika hapo, Simba, sikiliza, yule mtoto yule sasa hivi sio kabisa yule mtoto. Mtu hajakukosea. Kumbe wewe tu demu wako tu kachekelewa huko tu amechezea kidogo, wewe una mind. Sasa una mind kivipi yani?
Haitakiwi iwe hivyo.
Aya, leo unamshambulia Mbosso kuhusu ngoma yake, aseme kwamba Diamond alimsupport. Kwani Mbosso kakataa?
Hatujua anasema kataa.
Mbosso hajakataa sehemu yoyote. Ila wewe ulivyosema kwamba Mbosso aseme kasaidiwa kwa 50%, ndio Mbosso akakuuliza 50% zipi?
Yeah, kweli.
Ushaelewa? Kwa sababu unajua mziki unavyoandaliwa, unavyotayarishwa, kuna credit za producer, kuna credit za mtu wa mixing na mastering, kuna credit za mwimbaji, kuna mtunzi, kuna mwandishi, kuna sasa haya yote wewe tu yaangalie unasema 50 kwa 50.
Yeah, kweli. Mwandishi.
Kivipi? Kwa ndio maana yeye akamwambia sio hivyo na sio kitu paka na mimi nizungumze. Kwa hiyo Baba Levo kwa upande huo umekosea sana.
Abadilike.
Kakosea sana. Mimi nadhani Watanzania tutengeneze staili ya kumkataa kwanza huyu mtu. Hebu naombeni tutengeneze kitu cha kumkataa kwanza ili ajifunze. Unajua mnapozidi kuchekea baadhi ya machawa mnakuja kuleta shida. Ndio maana sisi wazee wa fact tunachukiwa sana kwa sababu machawa tuliwaacha katika engo yao ya uchawa, wasifia. Tumevaa vizuri, cheni nzuri, koti nzuri. Mimi siwezi. Kama kuna clip mwisho kuona namsifia mtu si umevaa vizuri, si mimi sijawahi kufanya hiyo kazi.
Kweli. Hapana.
Ndio maana yeye alitaka kunitengenezea kwa watu eti mimi nionekane ni mwenzie. Mimi sio mwenzie.
Kweli. Sure.
Kuna interview moja alizungumza kwamba H Baba alikuwa anamtengeneza mimi ashike nafasi ya Mwijaku. Ushaelewa? Sasa nikashangaa aendani na kasi. Mimi siwezi kuwa chawa. Yaani siwezi na kuna msukuma chawa.
Kweli.
Ushaelewa? Yaani siwezi.
Ni vitu viwili tofauti ya kweli. Yeah, sure.
Mimi ni mzee wa fact.
Kweli.
Mimi napigania maisha ya watu na maslahi ya watu ili wafanikiwe. Nilikuwa na Harmonize, nampigania Harmonize.
Kweli.
Akafika mlipopaona, kafika H Baba alikuwepo.
Kweli.
Sasa sawa.
Kuna nguvu yako kubwa sure.
Sasa leo mimi nimerudi nyuma, simzungumzie. Yuko wapi sasa hivi?
Kusema kweli hatuoni kama mwanzo.
Ni Rivers tu.
Kweli.
Mimi sipendi sasa arudi Rivers sababu napenda angeendelea pale ili kuniprove mimi kwamba mimi bila wewe nilikuwa na uwezo wa kusogea.
Ulipoacha wewe. Kweli.
Ushaelewa? Sasa mimi inabidi nimuonee huruma. Kwa niongee tu kitu kimoja kwamba hivi alichokifanya sio kitu kizuri. Unapopigisha shoti sio jambo zuri kabisa. Kwa sababu mimi sio chawa na siwezi kuwa chawa maisha yote. Kwa hiyo yeye ameufanya uchawa kwa njia ambayo sio sahihi, kumchonganisha mtu ambaye hana shida, maskini ya Mungu.
Sahihi. Sio mambo yake.
Sawa, hana shida. Mbosso hana shida na mtoto. Diamond ndo kabisa hana tabu na mtu. Ndio maana Diamond jana alivyoandika kila mtu kastuka kwanza.
Vipi?
Diamond lini kaandika vile? Namba 1, namba 2 lini?
Muda mrefu.
Kwa kuna kitu kimemkera.
Sijui hata wadhani.
Yaani kuna kitu kimemkera. Kwa hiyo mimi hicho kitu nadhani kilichomkera sio kuhusu Mbosso. Ni watu wanapeleka maneno. Unajua Mbosso kaumiza watu wengi sana. Labda tu sasa tu niongee. Mbosso kaumiza watu wengi sana. Kuna watu baadhi, sio huyo Baba Levo tu, na kuna watu wengine wameumia sana kwa rekodi ya Mbosso. Hiyo ndio imewaletea shida. Sio Diamond. Diamond hana shida na Mbosso. Hao watu sasa wameungana wakana pigisha shoti kupitia kwa Baba Levo, ili Baba Levo ndio Aonekane yeye ndiye anawakilisha sasa. Yaani kama yeye sasa ndiye anawakilisha, lakini kuna watu wengi wako nyuma Baba Levo, wala sio Diamond.
Wamezunguka.
Mimi nakwambia ana muda. Kama umpendi mtu huwezi kuwekeza kwake.
Yeah, sure.
Kama umpendi mtu huwezi kumwacha atoke afu na ulimpa milioni 300.
Yeah, sure.
Yaani milioni 300 mimi hapa nikishika sasa hivi naingia zangu tu chaka nanunua vijumba vya milioni 30 30 vingapi hapo? Si vingi sana.
Ah, vingi sana.
Sasa kwa kama mtu kaamua kuwekeza kwa mtu na kamwacha atoke na kumdai hiyo pesa, ni heshima pia.
Kwa sasa hivi tuachane na Baba Levo sasa hivi. Muziki wa Bongo Flava unafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Wasanii wako watatu bora kwenye muziki wetu wa Bongo Flava sasa hivi, ukinikwambia unitajie nani na nani
Kwenye ubora upi sasa?
kwenye muziki, kila kitu in general kwa sasa?
Yaani kwa sasa ni ngumu kwa sababu ya kitu kimoja. H Baba, nipo kwenye maandalizi ya mwisho ya EP yangu na mwishoni wa mwezi huu naachia goma langu jipya.
Nimeona pia mwanao Tanzanite alikuwa anaipromote ile.
Na watoto wangu ndio wamenipeleka studio. Yaani ogopa, watoto wameenda kulipia studio, wamenipeleka studio.
Ah, kweli? Sure. Exclusive.
Studio nimelipiwa na Tanzanite na nimepelekwa na Africa pamoja na Tanzanite, watoto wangu wenyewe, na wamesema baba, tunataka wimbo. Na usipotoa wimbo tutagombana.
Sawa kabisa.
Tunataka wimbo. Kwa sababu matangazo yamekuwa mengi, tumechoka.
Nataka new track.
Ndio maana watoto wakanibeba, nikapelekwa, nikajikuta niko kwa Barnaba.
Sawa kabisa. Power pale.
Wakaniambia wewe kaa hapo subiri tunaongea sisi na Barnaba, wewe haikuhusu. Wakazungumza na Barnaba wenyewe. Mimi sijui chochote. Nakuja naambiwa tu bana, Barnaba anafanya bana, H producer huyu hapo, kaa naye, mimi natoka kidogo. Basi tukatengeneza dude, tukatengeneza dude, tukatengeneza dude. Tumetoka pale wakanibeba tena. Wakanipeleka kwa Moko.
Moko chini.
Sasa mimi najiuliza, huu ujasiri watoto wangu wameutoa wapi? Na machimbo wamejulia wapi? Kwa hiyo nikagundua kumbe wananifuatilia, baba sasa hivi hataki kutoa wimbo. Kwani hataki kutoa wimbo? Ameridhika na nini? Hatutaki. Baba yetu ana kipaji kikubwa, hatutaki. Kwa hiyo wamenikomalia mpaka video nimeshuti.
Sawa kabisa.
Mzee baba.
Umeshamaliza eh?
Wameiba na nguo zangu ndo kana tembelea. Eti video haijatoka, wao wameshachukua nguo eti wanatembelea, wamevaa viatu, wamevaa shati, wamevaa cheni.
Ah, nimeona Tanzanite kwamba sifazi.
Hizi hapa ndo zimerudi.
Nimependa hiyo kitu.
Umeona hizi hapa?
Ah, eh.
Alivaa zote, baba, yani lazima sisi yani tukuonyeshe kwamba tunataka urudi kwenye mziki.
Eh. Eh,
Hatutaki au mambo, sababu Tanza alichoniambia sijui kajuaje yule sasa ni mwanangu.
Eh.
Da, akili kubwa.
Eh.
Ameniambia hivi, baba, katika wasanii ambao wameweza kurudi mara tatu kwenye huu mziki na wewe upo.
Eh. Eh.
Wengi wako raundi ya kwanza.
Kwanza.
Yaani unajua kwenye mziki unaanza afu unakuwa mkubwa afu unapotea kabisa.
Eh. Mhm.
Watu wakuzungumzia wala nini, unarudi tena. Ndio maana kurudi sasa.
Yeah, brother.
Unaoona wote hawa sijui Harmonize, sijui Mario, sijui nani, hawajawahi kupotea.
Yeah, sure.
Wakija kupotea ndio watajua kurudi maana yake nini, ndio wataheshimu watu. Ushaelewa?
Eh.
Lakini wanakoelekea watajifunza na wao pia. Kwa hiyo wakimwona msanii kapotea watamheshimu. Sasa hivi utamchukulia mtu poa. Kwa hiyo nimetoa tu mfano hao, yani kwamba kujua kwamba kuna nini mbele ukisha shuka chini.
Eh, mfano tu lakini. Yeah, sure.
Unamuona Diamond hajawahi kushuka chini.
Yeah, sure.
Kwa siku akishuka kabisa chini atajua kumbe aliyoko chini yuko moja mita.
Eh.
Ndio maana Diamond hata kabla kushuka anaelewa msanii wa zamani ana thamani gani na mchango gani kwake.
Eh, ana yeah, sure. Kweli.
Anatoa support kubwa sana. Sasa madogo akaniambia wewe umerudi mara tatu baba, wengi hawajaweza kurudi. Nikamuuliza nimerudije?
Eh.
Akanambia ulitoa Mpenzi Bubu ukawa mkubwa sana duniani, ukapotea baba, si ndio?
Yeah.
Nikamwambia ndio. Nani nikakwambia? Ah, mimi najua, mimi nafuatilia story yako yote. Ulivyopotea watu wengi walikucheka baba. Ni kweli? Nikamwambia eh. Ukatoa wimbo Poteza Poteza, ndio ukamwambia nimekuja kuwapoteza. Yaani waliokuwa nakusema vibaya ndio umekuja kuwapoteza, na baba wakapotea.
Eh, kweli.
Poteza ikaja ikashika tena, ukarudi raundi ya pili.
Pili.
Baba ukapotea tena, hatukukuona tena. Umerudi raundi ya tatu ukiwa wewe na Harmonize pamoja na Awilo Longomba na Attitude.
Hello. Yeah, sure.
Kwa baba umeweza kurudi mara tatu, hakuna msanii anaweza kurudi mara tatu kwenye hili game, ni wachache.
Sure.
Sasa sisi tunataka tukurudishe raundi ya nne ili washike adabu. Waone huyu ni kichwa, kumbe anaweza kupotea na akarudi. Kuna watu wakipotea hawajawahi kurudi maisha yao yote.
Gari ni hakuna.
Kwa hiyo hapo ukiniambia namba 1, namba 2, namba 3 ndio nakupa sasa.
Eh. Eh.
Namba 1 Hamisi.
Hamisi.
H Baba.
Haya.
Namba 2 H Baba.
Eh.
Namba tatu H Baba, kwa sababu I'm back.
Sharudi.
Yep, na ndio maana umeona support kubwa imetoka kwa wanangu. Yes.
Hongera sana kwenye hili.
Mimi mwenyewe nashukuru sana.